Sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu mchungaji, tangu alipofika siku ya kwanza semina, wote tuliohudhuria tangu siku ya kwanza mpaka leo siku ya tano, siku ya kuhitimisha, na bado tunaendelea kufanyaje kuhudhuria. Kuna mambo mengi sana ambayo tumefanya, tumejifunza, ambayo huenda tungekuwa tunaenenda mwanzo tulikuwa kama ni vipofu, tukienda tukikaribia na shimo la kuanguka, basi Mungu akamtumia mtumishi wa Mungu akasema, watu wangu wasije wakaangamia kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Akamtumia mtumishi wa Mungu kutuongezea maarifa, tusiangamie kwenye ile shimo, tuangazia mwanga na tuageuka kusema njia ni hii, nasi tunajua tunavyotembea. Kwa mtu mwingine asipoelekezwa jambo hili atabaki kule kule na anaweza akaangamia, bali ukigeuka na kujifunza haya mambo ambayo tumejifunza kwenye semina, hakika Mungu utamuona kwamba kumbe nilikuwa na feli mahali hapa kwa sababu sifanyi kitu fulani. Tumejifunza hata namna gani watakatifu wengi ama watumishi wengi wa Mungu wanarudi nyuma kwa vitu vigani. Kuna vigezo vikuu ambavyo watakatifu wa Mungu wanarudi nyuma. Tukajifunza kwanza ni wakishafanikiwa ni wakuwa ni wavivu wa kusoma neno la Mungu. Pili, wanakuwa ni watu ambao tayari wanajiona kama washakuwa watu fulani wenye hadhi ya juu, basi kujinyenyekesha mbele za Mungu inakuwa ni ngumu kwao, yaani kwenye namna ya maombi. Kwa hiyo inasababisha watu wanapigwa, wanarudi nyuma. Unakuta mtumishi wa Mungu alikuwa na nguvu ya kimungu, lakini mwisho wa siku nakuta imepotea. Kwa sababu gani? Mungu anaondoka ndani yake kwa sababu uvivu wa kusoma neno la Mungu, pia uvivu kwenye namna ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namshukuru Mungu sana.
Amen.
Na baadhi ya vitu tumejifunza kuhusu matoleo. Mungu ameshasema mpendeni imani mwake na tukiwa na vitu vya kumtolea, tusiende mikono mitupu. Maana katika ukienda mikono mitupu unachokifanya ni hamna. Hata wana Israeli ndio tumejifunza kwenye kitabu cha Kutoka. Sema wana Israeli waliambiwa waende na kila kitu. Yaani maana ukishindwa chochote basi beba hata unga. Umeshindwa unga. Yaani ukishindwa kabisa hata amesema hata kiberiti basi beba, lakini usiende mikono mitupu. Kwa hiyo tumejifunza kumbe hakuna kitu ambacho unaweza kupokea baraka isipokuwa kwa kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo ambapo hata leo tumejifunza pia kuhusu swala la kusema kila kitu tunachokifanya Mungu anakizingatia.
Amen.
Kwa unapojitoa mbele za Mungu, ndiye Mungu pia anakuzingatia. Usione uzima unaopata, jiulize Mungu amekupa kwa nini? Kwa kuna vitu ambavyo amevizingatia. Namshukuru Mungu sana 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 kwa kumtumia mchungaji wetu. Amen.
Amen.